Habari wanafunzi wa darasa la saba, karibuni katika kipindi cha Eteta Television. Ninaitwa Madam Lilian Magesa. Nafundisha somo la Kiswahili na kwa leo tutakuwa na mada ya mwendelezo, mada yetu ya mada kuu aina za maneno. Kama tulivyoona katika vipindi vilivyopita, tumejifunza juu ya nomino, pia tukajifunza juu ya viwakilishi. Hivyo leo tutaendelea na mada yetu ndogo inayohusu vitenzi. Unajua maana ya vitenzi au ushawahi kusikia kuhusu neno vitenzi? Ushawahi kutumia vitenzi katika sentensi mbalimbali unazozungumza? Au ushawahi kutumia vitenzi katika mazingira yanayokuzunguka? Ni matumaini yangu leo tutajifunza vingi kuhusu vitenzi. Baada ya kipindi hiki kumalizika, utaweza kueleza maana ya vitenzi, lakini pia utaweza kueleza aina zote za vitenzi. Pia utaweza kutunga sentensi kwa kutumia aina mbalimbali za vitenzi tutakavyojifunza. Vitenzi ni maneno yanayotaja matendo. Kila kitenzi huwa na shina la kitenzi, yaani sehemu ndogo zaidi ya kitenzi ambayo ndiyo huwakilisha tendo hilo. Shina la kitenzi huambatanishwa na viambishi ili kutoa maana iliyokusudiwa kama vile mtendaji, mtendewa, wakati kitendo kinafanyika na pia kauli za kitenzi hicho. Kuna aina kuu tatu za vitenzi. Kuna aina kuu tatu za vitenzi, navyo ni kitenzi kikuu, kitenzi kisaidizi na kitenzi kishirikishi. Kitenzi kikuu, vitenzi visaidizi na vitenzi vishirikishi. Kitenzi kikuu kwa kawaida alama yake ya kiisimu ni T. Kitenzi kikuu kwa kawaida alama yake ya kiisimu ni alama T. Ni kitenzi ambacho hutoa wazo kwa tendo ambalo linatendwa na nomino. Ni kitenzi ambacho hutoa wazo kwa tendo ambalo linatendwa na nomino. Kwa kawaida kitenzi kikuu hukaa peke yake katika sentensi na hutoa taarifa kamili bila kuhitaji msaada wa kitenzi kingine. Kwa kawaida kitenzi kikuu hukaa chenyewe kwenye sentensi bila kuhitaji msaada wa kitenzi kingine. Yaani kinajitegemea na kinatoa taarifa kamili katika sentensi au katika mazungumzo yako. Mfano namba 1. Mama yangu anapika chakula kitamu. Mama yangu anapika chakula kitamu. Kitenzi kikuu hapa ni neno anapika. Anapika imetumika kama kitenzi kikuu, kinaonyesha mama yangu anapika chakula kitamu. Namba 2, shuleni kwetu tumepanda miti ya matunda. Shuleni kwetu tumepanda miti ya matunda. Kitenzi kikuu hapa ni neno tumepanda. Tumepanda inaonyesha kitendo cha kupanda miti ya matunda. Namba 3, sote tunapenda somo la Kiswahili. Sote tunapenda somo la Kiswahili. Kitenzi chetu kikuu hapa ni neno tunapenda. Tunapenda somo la Kiswahili. Mfano namba 4, mtoto mdogo alilia sana. Mtoto mdogo alilia sana. Kitenzi chetu kikuu hapa ni neno alilia. Alilia imetumika kama kitenzi kikuu. Aina ya pili ya kitenzi ni kitenzi kisaidizi. Kitenzi kisaidizi ni aina mojawapo ya aina za vitenzi na alama yake ya kiisimu ni TC. TC.
Hiki ni kitenzi ambacho hukaa sambamba na kitenzi kikuu ili kusaidia kukamilisha taarifa. Ni kitenzi ambacho hukaa sambamba na kitenzi kikuu ili kusaidia kukamilisha taarifa. Kitenzi kisaidizi kikiwa peke yake hakiwezi kutoa taarifa kamili, basi ni lazima kiambatane na kitenzi kikuu ndipo taarifa yake ikamilike. Mfano, Mama Safina angali amelala. Mama Safina angali amelala. Neno angali limetumika kama kitenzi kisaidizi. Neno angali limetumika kama kitenzi kisaidizi. Mfano wetu wa pili, mama alikuwa anachota maji. Mama alikuwa anachota maji. Neno alikuwa limetumika kama aina ya kitenzi kisaidizi. Neno alikuwa limetumika kama aina ya kitenzi kisaidizi. Kama tulivyoona kwamba kitenzi kisaidizi hakiwezi kusimama chenyewe na kikatoa maana kamili au kikatoa taarifa kamili. Ni lazima kiambatane na kitenzi kikuu. Na ndio maana tumeona katika mfano wetu namba 1, Mama Safina angali amelala. Tungeweza kuishia kwenye Mama Safina angali, wewe usingeweza kupata taarifa kamili. Ungebaki na maswali ya kujiuliza, Mama Safina angali anafanya nini? Na ndio maana tumeweka kitenzi kikuu ili kuweza kuikamilisha taarifa ya Mama Safina. Kwa hiyo tunapoona Mama Safina angali amelala, tunapata taarifa kamili inayomuelezea kwamba Mama Safina angali amelala. Mama Safina bado amelala. Na mfano wetu namba 2 unasema mama alikuwa anachota maji. Tungeweza kuishia kwenye neno mama alikuwa. Mfano wetu wa pili unasema mama alikuwa anachota maji. Tungeishia mama alikuwa. Mwanafunzi wangu usingeweza kupata taarifa kamili ya kwamba mama alikuwa anafanya nini. Na ndiyo maana tumeweka kitenzi kikuu ili kuweza kukisaidia kitenzi kisaidizi kuweza kukamilisha taarifa yake kamili. Aina ya tatu ya vitenzi ni kitenzi kishirikishi. Kitenzi kishirikishi. Alama yake ya kiisimu ni te. Ni kitenzi ambacho hujulisha hali ya kuwepo au kutokuwepo kwa uhusiano au ushirikiano baina ya vipashio vya lugha. Uhusiano huo waweza kuwa katika tabia, hali au mazingira fulani. Kwa mfano, yule ndiye mwalimu wetu. Yule ndiye mwalimu wetu. Neno ndiye limetumika kama kitenzi kishirikishi. Yule ndiye mwalimu wetu. Mfano wetu wa pili unasema sisi tu wanafunzi watiifu. Sisi tu wanafunzi watiifu. Neno tu limetumika kama aina ya kitenzi kishirikishi. Mfano wa tatu unasema mtoto yu mgonjwa. Mtoto yu mgonjwa. Neno yu limetumika kama aina ya kitenzi kishirikishi. Mfano wetu wa nne unasema shoka li shinani. Shoka li shinani. Neno li limetumika kama aina ya kitenzi kishirikishi. Mfano wetu wa tano unasema nyumba yetu ni nzuri sana. Nyumba yetu ni nzuri sana. Neno ni limetumika kama aina ya kitenzi kishirikishi. Kuna aina kuu mbili za vitenzi vishirikishi. Kuna aina kuu mbili za vitenzi vishirikishi, na vitenzi hivyo ni vitenzi vishirikishi vikamilifu, yani vitenzi vishirikishi vikamilifu Na vitenzi vishirikishi vipungufu. Vitenzi vishirikishi vipungufu. Vitenzi vishirikishi vikamilifu. Vitenzi vishirikishi vikamilifu. Vitenzi vishirikishi vikamilifu ni vitenzi ambavyo vimekamilika, yani haviambatanishwi na mofimu au kiambishi au silabi au neno au kitenzi kingine. Kwa mfano, Nuru alikuwa mtoro shuleni. Nuru alikuwa mtoro shuleni. Neno alikuwa hapa limetumika kama kitenzi kishirikishi kikamilifu. Mfano wetu wa pili unasema mtoto wake si mwizi. Mtoto wake si mwizi. Neno si limetumika kama aina ya kitenzi kishirikishi kikamilifu. Baba ana gari zuri. Baba ana gari zuri. Neno ana limetumika kama aina ya kitenzi kishirikishi kikamilifu. Mfano wetu wa nne unasema ndoo imo kisimani. Ndoo imo kisimani. Neno imo imetumika kama aina ya kitenzi kishirikishi kikamilifu. Na mfano wetu wa tano unasema Eliakimu ni mwerevu mno. Eliakimu ni mwerevu mno. Neno ni limetumika kama aina ya kitenzi kishirikishi kikamilifu. Twende tukaone vitenzi vishirikishi vipungufu. Vitenzi vishirikishi vipungufu. Hivi ni vitenzi vyenye mzizi wa ndi. Tunasema ni vitenzi vyenye mzizi wa ndi. Vitenzi vishirikishi vipungufu huchukua viambishi vya nafsi na viambishi vya ngeli vya urejeshi. Tunasema ni vitenzi ambavyo huchukua viambishi vya nafsi na viambishi vya ngeli vya urejeshi. Kwa mfano, sisi ndisi waimbaji wa leo. Sisi ndisi waimbaji wa leo. Tunaona mzizi ndi kama nilivyo kukoleza katika neno ndisi. Mfano wetu wa pili unasema ninyi ndinyi walimu wetu. Ninyi ndinyi walimu wetu. Neno ndi, ndinyi, tunaona mzizi ndi ambao ndinyi imetumika kama kitenzi kishirikishi kipungufu. Mfano wetu wa tatu unasema kule ndiko alikokimbilia mwizi. Kule ndiko alikokimbilia mwizi. Neno ndiko limetumika kama kitenzi kishirikishi kipungufu. Mfano wa nne unasema wale ndio wazazi wetu. Wale ndio wazazi wetu. Neno ndio limetumika kama aina ya kitenzi kishirikishi kipungufu. Na mfano wetu wa tano unasema pale ndipo anapoishi mwalimu. Pale ndipo anapoishi mwalimu. Neno ndipo limetumika kama kitenzi kishirikishi kipungufu. Umekuwa ukitumia vitenzi mbalimbali katika mazingira mbalimbali, kwa sababu kila matendo tunayoyatenda lazima yatumie aina ya kitenzi kimojawapo. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia vitenzi hivi katika mazingira ya nyumbani, katika mazingira ya shuleni, katika mazingira ya hospitalini na sehemu mbalimbali, hata katika mazungumzo yetu ya kawaida. Katika kipindi chetu cha leo tumeweza kujifunza maana ya vitenzi, aina mbalimbali za vitenzi, mifano mbalimbali ya vitenzi. Hivyo tumeweza kutambua vitenzi na jinsi ya kuendelea kuvitumia katika mazingira yetu ya Kiswahili. Mwisho wa kipindi cha leo ndio mwanzo mzuri wa kipindi kitakachofuata. Karibuni katika Eteta Television. Usikose kuperuzi mara kwa mara kwa ajili ya kujisomea na kujifunza vitu vizuri kutoka Eteta kwa ajili ya kufanya vizuri katika mitihani yako ya darasa la saba. Ulikuwa nami Mwalimu Lilian Magesa.